BMP TV Professional Update.
Habari za mida watazamaji wetu popote mlipo, na asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia matangazo haya maalumu ya habari. Ni heshima kubwa kwetu kuwaletea taarifa za kina, sahihi na zenye kuzingatia ukweli kuhusu matukio makubwa yanayotikisa ulimwengu. Tunathamini muda wenu na tunawahakikishia kwamba tutaendelea kuwa chombo chenu cha kuaminika cha taarifa. Katika hatua iliyoangaliwa kwa makini na jumuiya ya kimataifa, viongozi wawili wenye ushawishi mkubwa duniani, Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin, wamekutana uso kwa uso katika jimbo la Alaska nchini Marekani. Mazungumzo haya yalikuwa yakisubiriwa kwa muda na wengi, hasa kutokana na mgogoro unaoendelea nchini Ukraine ambao umeathiri sio tu bara la Ulaya bali pia uchumi na usalama wa dunia mzima. Pia tutazungumzia huko nchi ya kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Kinshasa. Na tuanze na muhtasari wa habari zenyewe. Donald Trump na Vladimir Putin walihitimisha mkutano wao wa Ijumaa huko Alaska bila kutoa tamko lolote rasmi kuhusu uwezekano wa mpango wa amani wa Ukraine. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesisitiza kwa mara nyingine umuhimu wa kuheshimu taratibu za kanuni za kidiplomasia kabla ya nchi yoyote kufungua ofisi ya ubalozi mdogo. Kuna hayo na mengineyo, jiunge mwanzo hadi mwisho kwa taarifa hii ya habari ili uweze kujua mengi yanayojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kwa ujumla. Habari kamili. Mkutano wa Alaska uliofanyika katika mji wa Anchorage ulitazamwa na wachambuzi wa siasa za kimataifa kama tukio lililoweza kubadili hali ya kisiasa na kidiplomasia iliyozunguka mgogoro wa Ukraine. Ilikuwa mara ya kwanza kwa Donald Trump na Vladimir Putin kukutana uso kwa uso katika mazingira ya kisiasa ya sasa, huku Trump akiwa nje ya madaraka lakini bado anashawishi mkubwa katika siasa za Marekani, na Putin akiendelea kuongoza Urusi katikati ya vikwazo vya kimataifa na upinzani mkali wa mataifa ya Magharibi. Mazungumzo hayo yalifanyika katika mazingira tulivu lakini yenye umakini mkubwa. Vyanzo vya karibu na kikao hicho vimeeleza kwamba ajenda kuu ilihusu mustakabali wa vita vya Ukraine, nafasi ya Marekani katika juhudi za kusitisha mapigano na uwezekano wa kuwepo kwa mazungumzo mapya katika Moscow na Kiev. Hata hivyo, hakuna tamko rasmi lililotolewa kuhusu makubaliano ya amani au ratiba ya mazungumzo yajayo. Licha ya ukosefu wa matokeo ya moja kwa moja, viongozi hao walionyesha mshikamano wa kirafiki. Trump alimsifu Putin kama kiongozi mwenye uwezo wa kufikiria kwa uhalisia na kutafuta suluhisho za kipekee, akiongeza kuwa anaamini Urusi inaweza kushirikiana na Marekani katika kuhakikisha usalama wa dunia endapo masharti ya haki na heshima ya pande zote yatakubalika. Kwa upande wake, Putin alimpongeza Trump kwa uwezo wa kutazama siasa za kimataifa kwa jicho tofauti lenye uthubutu, akibainisha kuwa kuna nafasi ya mataifa haya mawili kushirikiana katika masuala ya usalama, biashara na hata katika kusaidia kurejesha utulivu nchini Ukraine. Hata hivyo, wachambuzi wanatahadharisha kwamba picha za tabasamu hazitoshi bila hatua za vitendo.
Wanasema kuwa bila mpango ulio wazi na ratiba thabiti ya mazungumzo, maoni hayo ya matumaini yenye kubaki kuwa maneno matupu. Kuna wasiwasi pia kwa mikutano ya aina hii bila mwelekeo wa wazi inaweza kutumiwa kisiasa na pande zote mbili kwa faida ya ndani badala ya kumaliza mzozo unaoendelea. Mkutano huu unakuja katika wakati ambapo uhusiano kati ya Washington na Moscow uko kwenye kiwango cha chini zaidi tangu enzi za vita baridi. Marekani chini ya uongozi wa Rais Joe Biden imeendelea kuunga mkono Ukraine kwa msaada wa kijeshi na kifedha, huku Urusi ikiendelea na mashambulizi yake na kudai inalinda maslahi yake ya kiusalama. Hali ya vita nchini Ukraine bado ina wasiwasi mkubwa. Mashariki na kusini mwa nchi hiyo yamekuwa maeneo ya mapigano makali, huku raia wakiendelea kuteseka kutokana na mashambulizi ya kila siku, uhaba wa chakula na ukosefu wa huduma za msingi. Kwa hali hiyo, dunia ilikuwa na matumaini kwamba mkutano wa Alaska ungekuwa kutoa ishara mpya ya suluhu, jambo ambalo halikutokea moja kwa moja, ingawa nafasi ya mazungumzo zaidi bado ipo. Kwa sasa, hatma ya juhudi za amani inategemea iwapo viongozi hao wawili pamoja na serikali zao wataendeleza mawasiliano haya yasiyo rasmi ya kugeuza kuwa mazungumzo ya kina yanayoashiria pande zote mbili husika, ikiwemo Ukraine na washirika wake wa kimataifa. Wataalamu wanasema ikiwa njia hiyo itafanikiwa, basi mkutano wa Alaska unaweza kuandikwa kwenye historia kama hatua ya mwanzo ya kusitisha vita vilivyochukua maelfu ya maisha na kuathiri dunia mzima. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Basi tujielekeze nchi ya kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa. Katika mkutano wa kidiplomasia uliofanyika Jumamosi, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Therese Kayikwamba Wagner alitoa kauli yenye uzito kuhusu mpango wa Jamhuri ya Kenya wa kufunga ubalozi mdogo katika mji wa Goma. Mji huu ambao ni makao makuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini umekuwa kitovu cha kibiashara na mawasiliano ya kikanda, lakini pia ni eneo lenye historia ya changamoto kubwa za kiusalama kutokana na migogoro ya waasi na uingiliaji wa mataifa jirani. Waziri Kayikwamba Wagner alieleza kwamba kwa mujibu wa misingi ya uhusiano wa kidiplomasia iliyoainishwa katika mkataba wa Vienna wa mwaka 1963 kuhusu mahusiano ya kibalozi, ni lazima nchi inayokusudia kufungua konsultani kupata kwanza ridhaa ya serikali ya mwenyeji kupitia mawasiliano rasmi ya kidiplomasia na makubaliano ya maandishi. Alisisitiza kuwa hatua hiyo si ya kikanuni tu, bali inalenga kulinda mamlaka ya kitaifa, usalama wa raia na maslahi ya taifa. Katika mazungumzo hayo, Waziri Kayikwamba aliweka wazi kwamba DRC inatambua umuhimu wa kuwa na uwakilishi wa kidiplomasia wa mataifa rafiki, hususan katika maeneo yenye shughuli nyingi za biashara na mikutano ya kimataifa. Hata hivyo, alionya kwamba mazingira ya Goma yakihusishwa uwepo wa makundi yenye silaha, uwepo wa vikosi vya kijeshi vya kigeni katika maeneo ya mipaka na hali tete ya usalama, yanahitaji maandalizi ya kina kabla ya kufunguliwa kwa ofisi yoyote ya kidiplomasia. Aidha, Waziri Kayikwamba Wagner aliwakumbusha washirika wa kikanda kwamba Goma si tu lango la kibiashara, bali pia ni kitovu cha kisiasa na kijamii katika mkoa wa Mashariki mwa Kongo, eneo ambalo limekuwa sehemu ya mazungumzo makubwa ya amani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo kusini mwa Afrika. Alisema kuwa endapo taratibu hazitoheshimiwa, hatua za kidiplomasia zinaweza kuonekana kama kuingilia mambo ya ndani ya nchi. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Kenya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, alieleza kwamba lengo la Kenya ni kuimarisha huduma kwa raia wake wanaoishi au kufanya biashara mashariki mwa DRC, pamoja na kuendeleza ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya Nairobi na Kinshasa. Alisisitiza kuwa Kenya haina ajenda ya siri katika mpango huo na kwamba mazungumzo na DRC yataendelea ili kuhakikisha masharti yote ya kisheria na kidiplomasia yanakamilishwa kabla ya hatua yoyote kuchukuliwa. Kauli hii inakuja katika kipindi ambacho DRC na Kenya zipo kwenye uhusiano wa karibu wa kiuchumi na kijeshi kupitia EAC. Ikikumbukwa kuwa majeshi ya Kenya yalishiriki katika EAC Regional Force yaliyotumwa mashariki mwa DRC kwa lengo la kusaidia kurejesha amani. Hata hivyo, suala la Goma linaendelea kuwa nyeti, kwani mji huo unakabiliwa na changamoto za mara kwa mara kutoka kwa makundi ya waasi na migogoro ya mipaka, hususan katika maeneo yanayokaribiana na Rwanda na Uganda. Wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia wanasema kuwa kauli ya Waziri Kayikwamba Wagner ni onyo la kidiplomasia linalolenga kulinda heshima ya DRC na kuhakikisha kuwa mataifa yote yanayoshirikiana nayo yanazingatia taratibu za kimataifa, si kwa lengo la kupunguza utaratibu wa heshima na uwiano wa mamlaka. Hadi kufika sasa, hakuna tarehe rasmi iliyotangazwa ya kufunguliwa kwa konsulti ya Kenya mjini Goma, na mazungumzo kati ya pande mbili yanatarajiwa kuendelea katika ngazi ya wataalamu na waziri, huku kila upande ukionyesha nia ya kufuata mwafaka utakaoheshimu kanuni, sheria na maslahi ya nchi zote mbili. Na ndio mwisho wa update yetu ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Shukrani wewe ambaye ulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii. Pia subscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Asante.
BMP TV Professional Update.